Mengi hujawahi nyauka.
Kutoka kwa Isaya mlango wa 43 aya 14 hadi 19. Neno la Mungu lasema hivi: Bwana mkombozi wenu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam Wakaldayo katika merikebu zao walizozifurahia. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atwaye gari la farasi, jeshi la askari na uweza, wamelala, hawataondoka, watatoweka, wamezimwa mfano wa mtambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Hili ndilo neno la Bwana. Shukuru Mungu.
Asante Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako tena miguuni pako tukinyenyekea na kukaribisha Bwana kwamba ukapate kutufundisha na kunena nasi. Tuko tayari kusikia sauti yako ikinena Bwana. Naomba kwamba uzungumze na moyo wangu ili Baba ukanena watoto wako hawa. Lifanye neno hili litimize makusudi ambayo kwalo Bwana umelituma. Kusudia kubariki mtu aliyeko hapa mchana wa leo. Kusudia Bwana kumuinua yule aliyeanguka. Kusudia kutuonya e Bwana kupitia kwa neno lako. Kusudia kutufungua, maana tuko hapa tunahitaji kuguswa na wewe. Kusudia Mungu kubariki maisha yetu kupitia kwa neno hili. Neno lako likawe hai katikati yetu na litimize makusudi ambayo kwalo umelituma. Sema nasi e Bwana, utuinue. Sema nasi ukatubariki. Sema nasi ututie nguvu. Sema nasi utuimarishe. Sema nasi uthibitishe imani ndani yetu. Sema nasi Bwana kutuokoa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Hebu geukia jirani mwambie Mungu anafanya jambo jipya. Anafanya jambo jipya. Haleluya. Nataka tuangalie kuhusu jambo. The Lord is doing a new. The Lord spoke to me and said he is doing a new thing. Hakuna mtu ambaye hataki kitu kipya. Hakuna ambaye hapendi vitu vipya. Hakuna. Hata kuna wengine wetu tukienda kwa hoteli kubwa kubwa, unaangalia ile jina ya chakula ambayo hujui. It's a new thing. You want to test. You want to test. Kile ambacho haujazoea kukula kwa nyumba, si unatafuta mahali wewe ukule bwana. Sasa. So in short what I'm trying to say ni kwamba hakuna mtu asiyependa kitu kipya. Wana wa Israeli waliungojea wokovu wa Mungu kwa muda mrefu sana. Kumbuka walipokuwa utumwani Misri, walitamani kujiliwa, walitamani kuokolewa. And their day of salvation came. Wakatolewa. Walipotoka, ukiangalia map, the biblical map, Canaan kulikuwa kuna njia mbili, wapitie Yordani waende Moab, wazunguke, na kulikuwa kuna njia rahisi kabisa, a very short cut, ambao wangepitia hiyo wakafika Canaan mapema. Lakini Mungu akasema, I am taking them through the long way. Akawavusha baharini. Wakiangalia nyuma wanaona jeshi kubwa la Farao linawaandaa. Wakaanza kupiga makelele. Na nafikiri wengi wetu tuko ndivyo tulivyo.
Tuna wokovu ndani yetu tayari, Mungu ashatuokoa. Lakini tunapoona majaribu, si tunaanza kuhanyanya, tunaanza kutingisika, tunaanza kukosa matumaini. Exactly. Israel is a picture of the new Israel today. And the new Israel, I'm talking about the church redeemed by the Lord Jesus Christ. That's the new Israel. Walipofika jangwani, ni maisha ambayo yalikuwa na kila aina ya changamoto. Kuna kukosa chakula, kuna kukosa maji, na kuna maisha ya kutembea kwa muda mrefu. Watu hawa walinung'unika, ikafikia mahali wakaenda kwa Musa, wakamwambia, Bwana, tulikwambia nini? Sungetuacha tukakufa huko, kama ni kuwatumikia wa Misri, sungetuacha tukawatumikia. Mbona umetuleta huko tuje tufe hapa jangwani? Kila wakati Musa, namwangalia Musa na ofisi ya mchungaji. Musa yeye alikuwa akisikia kilio anageuka kwa Mungu. Siku kidogo tu watu hawa, Musa alipopanda mlimani kukutana na Mungu kama alipopewa maagizo, wana wa Israeli hawakupumzika. Wakamfuata ndugu yake Musa Haruni, wakamwambia huyu ameenda amekaa sana huko, hatujui kama yu hai ama amekufa. Tuna dhahabu hapa, wacha tutengeneze kitu ambacho tunaweza kuabudu. Wakasimamisha sanamu. Unapata Israel mfano wa mwanadamu wa asili siku ya Mungu alichoka nao? Mungu hakuchoka nao. Walipokuwa na njaa aliwalisha mana. Walipokuwa na kiu aliwatolea maji katika mwamba, wakanywa maji ya. Wakati walipofika Kanaani waliambiwa msijihusishe na miungu ile, wala kuwaruhusu watoto wenu kuoa na kuolewa na Wakanaani. Watu hao walikuwa rahisi sana kusahau maagizo ya Mungu. Walijichafua na mara nyingi walimkosea Mungu. The story continues from the book of Deuteronomy to the book of Joshua, where we read about the conquest and the allotment of the land of Israel. And there wakatokea manabii, the prophetic season. Manabii walipotoka, unabii ukatolewa Waisraeli kwa sababu ya dhambi zao, ya kwamba wataacha, watatoka Yerusalemu na kuchukuliwa mateka. Talk about the four kingdoms ambazo zilikuja wakati ule, the four kingdoms. And nafikiri hiyo ndio unapata the book of Daniel and the book of Revelation talking about the horns that were raising that time. The main four kingdoms waliokuja kuteka mateka Israeli na kuwapeleka utumwani. Kitabu cha Isaya kinazungumzia habari ya uovu wa Israeli kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 39. Hiyo ni part 1 of the book of Isaiah, addressing the iniquity of Israel and their capture, walipobebwa na kupelekwa utumwani. Coming to 40, chapter 40 to the end of the book of Isaiah. Neno la Mungu katika sura ya 40 inasema, inaanza kwa kusema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana. Ukisoma kitabu cha Isaya tunaanza the process of restoration and the calling, the invitation to come back and return to the Lord. So Isaiah 40 wanaanza safari mpya ya kurejeshwa, safari ya urejesho. Ndiposa anasema kila bonde litafanya nini? Jazwa. Palipo na milima itashushwa, palipo potoka patanyoroshwa. The beginning of restoration takes place in chapter 40 throughout the book of Isaiah. When the Lord now starts saying, I am beginning a new thing, as we have read in chapter 43, verse 14. Mungu kupitia kwa nabii wake Isaya anawaambia watu wanawe aliowapenda sana. Jambo ambalo linanifurahisha mimi ni kwamba pamoja na uovu, pamoja na dhambi za watu hao, Pamoja na kukengeuka kwao, pamoja na yale yaliyokuwa wanayafanya machoni pa Mungu yaliyokuwa machukizo, watu hawa Mungu hakuondoa uso wake kwao. Mungu aliwapenda na mpango wake kuwakomboa bado ulibaki pale pale. Haleluya. Chapter 43 ameanza kwa kusema maneno haya. I want us to connect chapter 43 verse 1 and the verse that we have read. Inasema hivi: But now all Jacob, listen to the Lord who created you, O Israel, the one who formed you says, do not be afraid, for I have ransomed you, I have called you by name, you are mine. Anasema, sikia ewe Yakobo. Tafsiri ya Kiswahili inasemaje? Inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Watu hao walikuwa wapi wakipewa maneno haya ya kutiwa moyo? Walikuwa bado utumwani Babeli. Na Mungu analikumbuka agano lake la milele. And that is why we always sing and say that our God is a covenant keeping God. He will keep every word that he has spoken. He will keep every promise that he has promised. Yeye anaweka ahadi zote alizoziahidi. He's a covenant keeping God. He's a covenant keeper. Na anasema wewe ni wangu, nimekukomboa. Ndiposa pale anaanza kusema, ujapopita kati ya maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katikati ya mito hautagharikishwa. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Habari njema ya kwamba Mungu anawapa hakikisho ya kwamba bado anakumbuka Israeli, ya kwamba bado anapenda Israeli, na anasema I have redeemed you, you are mine. A sense of ownership. Ambapo Mungu anasema ujapopita, na anaposema ujapopita, Mungu hakusema hutapita. Sasa anasema ujapopita, si ndio? Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba maji mengi utapitia, kwenye moto utapita. Amen. Utapita, maana ndiposa anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Kwa hivyo usitarajie. Kule kwetu Giriama kuna msemo watu wanaomba nafu ya mazona gaze maina kile. Unasikia? Anasema anaomba mazuri yaje lakini mabaya yapite. Sasa yapite yaende kwa nani? Hao mabaya mwende nani? Hapa Mungu anasema maji mengi utapitia, lakini tofauti ni kwamba hayataweza kukugharikisha. Kwenye moto utaingia, lakini huu moto hautakuunguza, kwa sababu yeye anasema I am with you, and the emphasis anasema usiogope.
Amen.
Usiogope. Na by the way, kile ambacho unapita ni haki yako. Amen. Kile unachopitia ni haki yako. Ni haki yako sababu gani? Kimepimwa mbinguni ndio kikaachiliwa. Kama kingekuwa hakijapimwa kisingeachiliwa. Mungu hakupi mzigo usioweza kubeba.
Ndio.
Umewahi kuona ndovu akilemewa na pembe zake? Na hivyo ndivyo alivyoumbwa, pembe kubwa, lakini akapewa mwili wa kudhibiti hizo pembe. Na Mungu naye anapotupatia majaribu, anatupa majaribu ambayo hayataweza kutuangusha, hayataweza kutuacha tumwache Mungu. Ni majaribu yanayokuja yamepimwa, ndiposa sema hili naachilia mwanangu NGUMBAO, pokea. Lakini anasema hata linapokuja halitaweza kutugarakisha. Hayo maji hayataweza kutufanya tuingie katika majaribu. Mimi naomba kwamba yaje. Amen.
Amen.
Yaje Bwana. Hata kama hayatakuja tutaimarika namna gani? Lakini ahadi anasema you are mine. Identity anasema you are mine.
Amen.
Sasa hapa ni jambo la kuwa na uhakika na uhusiano wako na Mungu, maana anasema wewe ni wangu, nimekuhuluku na nimekukomboa.
Swali hapo utajijibu mwenyewe, maana sitaki kuuliza mtu swali. Ujijibu mwenyewe ya kwamba je, una uhakika na wokovu ulio nao na ushirikiano wako na Mungu? Mungu anaweza kukiri kwamba huyu ni wangu, maana anatujua wote tulioko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatujua. Changamoto tulio nayo ni kumjua Mungu, lakini ahadi yake ni kweli na amina. Changamoto tulio nayo ni kumjua na kumuishia yeye pekee, maana Mungu anasema wewe ni wangu. Yakobo, nimekukomboa, wewe ni wangu. Hata unapopita katikati ya changamoto hizo, bado Mungu anasema wewe ni wangu. God will never leave you.
Amen.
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 Anasema maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. A confirmation of the deliverance of God. Let's go to verse 14. Mahali pale tumesoma. Bwana mkombozi wenu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam Wakaldayo katika merikebu zao walizozifurahia. If you read the English version, inasema hivi, this is what the Lord says, your Redeemer, the Holy One of Israel, for your sake I will send an army against Babylon. He says, for your sake, I will send an army against Babylon. Unakumbuka ile story ya wale jamaa waliokuwa na ukoma? Walikuwa wangapi? Wanne. Kulipokuwa na njaa Samaria, hawa jamaa wakaelewana. Wakaambia tukikaa hapa tutakufa, maana njaa itatuua. Na kama tukuenda huko kwa jeshi la Washami pia, wakiamua kutuhifadhi watatuhifadhi, wakiamua kutuua watatuua. So these people were faced by two challenges, hunger and rejection. Hunger and rejection. Because leprosy ni ugonjwa ambao hauwezi kaa na mtu. So they were rejected in the community. Njaa pia nayo ipo. So possibly walikuwa ni marehemu tu hawa watu. Already they were dead. Living but dead. Wakafanya maamuzi. Basi maamuzi ya kwenda kwa jeshi la Washami. The Bible says walipokuwa wanaenda, Mungu alituma kishindo kikubwa. Jeshi la Washami likasikia mishindo ya farasi na magari ya vita na waandama. Neno la Mungu nasema waliacha hema zao, walikimbia pasipo kubeba shehena zao, wakaacha kila kitu kwenye hema, wakakimbilia maisha yao. Hawa jamaa rejected and helpless, hopeless, wakaingia kwa hema ya kwanza, wakapata chakula. Ukiwa na njaa, the first thing you do ni kufanya nini? Si ni kukula. Jamaa waliingia kwa hema ya kwanza, akasema hey, hapa kuna vinono hatujawahi ona. Wakaketi, wakajibonda we mpaka matumbo yao yakawa sawa. Mmoja wao akasema kile tunachokifanya si kizuri, twendeni tukamwambia mfalme ya kwamba huku kuna amani. Lakini tayari walikuwa fanya nini? Washashiba. The moment you take a decision, the moment you take a decision, hata adui hutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Mungu anasema kwamba nitawafanya your enemies. Let me read again. This anasema I will, for your sake I will send an army against Babylon. I will send an army against Babylon. Kwa niaba yako Mungu anaweza kufanya kitu katika kambi ya adui anayekutesa, kukatingisika na amani kama haipatikani.
Kwa sababu Mungu huyu ni wa maagano bado na hajabadilika na hatabadilika. Lakini anahitaji mtu ambaye amesimama na kusema, Mungu wewe utabaki Mungu. Na amesema kwamba nitawashusha katika merikebu zao. Yaani atawashusha kwa vile vitu ambavyo wamevishikilia kuwa vya thamani maishani mwao, vitashushwa chini. Walichokiona ni cha thamani kinashushwa. We have a God ambaye akiamua kuchapa anachapa. We have a God ambaye akiamua kuenda vitani anaenda vitani na hatabakisha chochote. We have a God ambaye akiamua kubomoa ngome anabomoa, hahitaji chochote. Hallelujah. Praise the name of the living God. And now he says in verse 18, but forget all that. It is nothing compared to what I am going to do. For I am about to do something new. I am about to do something new. In other versions, anasema, remember not the former things. Remember not the former things. And what are these former things? The oppression, the slavery, the fights, the captivity, exile. Remember not. For I am going to do a new thing. Anasema nafanya jambo jipya nalo litachipuka. Je, hamtalijua? Anasema usiyakumbuke yale ya kale. Ya kale ni yapi? Wana wa Israeli walikumbuka nini? Mateso Babylon. Ukisoma Zaburi ya 137, by the rivers of Babylon, that's where we sat and we hung our harps. Walipotukejeli na kutuambia kwamba tuimbe nyimbo za Sayuni. Na sasa tutaimbaje wimbo wa Sayuni katika nchi ya ugeni? Usiyakumbuke mateso. Usikumbuke vita unapopita. Usikumbuke kuachwa. Usikumbuke udhaifu. For the Lord is making a new thing.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Remember not. Remember not. If some of us were to remember, niliwashuhudia hapa last week. Kama tungekumbuka kule mahali tulitoka, tusingehubiri. Tusingehubiri. Tungekumbuka mateso tumekula, tusingehubiri. Ningekumbuka mapigo ambayo napigwa kila siku, nisingesimama kuhubiri. Tungekumbuka vita tunavyopigana, tusingekuwa hapa. Remember not the former things. Some of us, we are the way we are because bado tunaishi na historia ya jana. And we allow the enemy to remind us our mistakes. Amen. Tunaishi na historia ya jana na tumekubali tu kumruhusu shetani ama adui yetu atukumbushe yale ya kale. Anatukumbusha yale makosa ulifanya juzi, anakumbusha yale uliyoyafanya. God ni Mungu ambaye akikusamehe anakusamehe na hakumbuki makosa yako tena. Remember not the former things. Nani ambaye alizaliwa mtakatifu hapa? Kuna mtu alikuwa mtakatifu hapa? Wengine wetu tumeenda kwa waganga tukachanjwa mpaka tukawa tunaozea huko. Ni kweli? Na tumekula vitu ambavyo hata hatukujua jaliwa ama. But when you are desperate for healing, unatafuta healing, unaambia hii unaramba ramba vitu ambazo hazistahili kuliwa. Lakini si unaramba. Remember not the former things. Bwana Yesu asifiwe. Usiyakumbuke. You know, the devil is an accuser. And what is he doing? Sometimes when you start praying, kuna vitu zinakujanga kwa akili. And it's reminding you of what you did. Then it's accusing. The devil normally comes that way. Anakuremind, unaomba nini? Si jana hata ulitaka kupiga mtu makofi. Anakukumbuka, anakukumbusha unaomba nini? Na jana si hata ulipiga. Remember not? He is a God of restoration. He can restore. 45 verse 3 anasema nitafungua hazina za gizani, si ndio? Hazina za gizani, mali ya sehemu Ya siri. Zile sehemu ambazo ni za siri huwezi kuzitambua. The Lord says anakufungulia. Don't remember what the enemy is doing. He's doing a good thing to you. Bwana Yesu asifiwe. Wewe maisha ya Ukristo bila adui utaishi? Bila adui. Ndio mimi nataka niombe kila siku maadui waongezeke. Waongezeke. Unajua wanapoongezeka wanakupa moyo na motisha ya kutafuta Mungu kila wakati. Kila wakati utakuwa unawajibikia wokovu na utakuwa macho kwa sababu unajua uko vitani. So maadui wamekufanya vile wewe ulivyo. Maana hata kama ni kusoma kwa bidii, umaskini wa familia yako ndio umechangia ufanye bidii masomoni. Yule mchawi pale jirani aliyekuwa anashusha familia yako kila wakati, amekufanya utie juhudi katika masomo na ari ama nia ya kutaka kukomboa nini? Kwa hata yule babu, na anaposema babu si babu mzaa mama ama nyanya, yule babu aliye karibu na wewe, anayekutesa, anayefanya kila anachofanya, anakusaidia kukupeleka karibu na future, na destiny which the Lord has prepared for you. So enemies are good. And it is my prayer that they will arise as many as they can, because the Bible says, I shall not fear them, for the Lord is with me. Hallelujah. The Lord is doing a new thing, and He is ready to do a new thing. He is ready to do a new thing for us. He is doing a new thing. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, hamtalijua. Sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. I am doing a new thing. Lakini hapa kuna kitu ambacho lazima tukakielewe. Ameanza kusema usiyakumbuke yale ya kale. So for the new thing to sprout in our lives, kuna kazi ambayo tufanye. Mambo ya kale lazima tuyasahau. And in short, we must be intentional for the Lord to do the new thing. We must be intentional. Ya kama tuna erase, we erase every data ambayo ni ya zamani katika maisha yetu, katika akili zetu, katika mioyo yetu, ili turuhusu jambo jipya kuchipuka. Some of us are slaves of their own. We are slaves of our own. Wengine ni watumwa, tuwatumwa kwa sababu tumeamua kuishi katika maisha ya. Utakuta mtu hata ukimsalimia, si ni salamu tu, unaanza kumpia salamu, unaendeleaje? Anaanza na the negative. Kwani wewe ndio kuna shida pekee yako hii dunia? So mara nyingine unakuta hata si shida ya kusumbua, utasononeka we. Kila mtu unamwambia mashaka yako, ni siku moja tu. Siku moja tu. Ulichokuwa unakitafuta hujakipata, ni siku moja tu. Situwe na subira mbele za Mwenyezi Mungu. Na tujue kwamba ni Mungu ambaye anafanya kwa wakati wake, na akipenda anafanya. Tuwe na subira. Tuwe na subira. Bwana Yesu asifiwe. Je, tutaishi kwa maisha hayo ya zamani? Tutaishi kwa yale tuliyoyapitia? Tutaishi kwa changamoto ambazo tunapitia? Anasema remember not the former things. Waisraeli walikuwa ni wasahau kwamba walikuwa mateka, maana Mungu wao ametimiza agano aliloahidi. Maana alisema baada ya miaka 70 Israeli nitawaleta hapa tena. Ukamilifu wa nyakati ulipofika, Mungu aliwapeleka kwenye nchi ile aliyowaahidia. Na nasema hivi mchana huu ya kwamba ukamilifu wa wakati utakapofika, Bwana atakupatia haja ya moyo wako. Ni ukamilifu wa wakati. Ukamilifu wa wakati. Na katika huu ukamilifu wa wakati kuna changamoto ya kusubiri, changamoto ya kungoja Mungu akamilishe kile ambacho anataka kufanya. Kama vile alivyokamilika in Romans 5, anasema wakati ulipokamilika Alimtuma Yesu. When that time came, Christ was sent to us. And Yesu akaja kutukomboa. Mimi naona wakati wa ukamilifu ukifika, hakuna mtu atakosa anachokihitaji.
Amen. Amen.
Usitarajie uharaka wa kubarikiwa. Baraka zingine zinazokuja mbio hazidumu.
Amen.
Ngoja ukamilifu wa wakati. Na kila mmoja Mungu amemwekea wakati wake wa kubarikiwa. Unaweza kuwa umengoja sana wakati wako bado. Umengoja sana kukumbatia mtoto, umengoja sana kuposwa, umengoja sana kubarikiwa, umengoja sana mambo, na Mungu anasema anafanya jambo jipya, mtaliona. Anasema litachipuka na mtaliona. Maana anasema anafanya njia mahali hakuna njia. And this is his promise. He makes a way where there is no way. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Anafanya. Na unajua sometimes is a God of surprises. Sometimes you don't expect anything and you get more than what you expect. He's a God of surprises. Yaani Mungu ambaye akiamua kuachilia baraka anaachilia. Anatoa maji mahali hakuna kitu. The Lord raises the lowly. Huwainua wale walio wanyonge. Huwainua wale walio wanyonge, walio na utayari. Mungu huwainua wanyonge, walio na utayari, wanaosema kwamba hapana, mimi moyo wangu umemtumainia Mungu. Walio na utayari. Nataka nikupe changamoto hii tunapoomba kwamba kuwa na kiu, kiu ya haki, kiu na huyu Mungu. I've never seen God disappointing people. No, we have a challenge today. The challenge that we have today is we are worshippers who expect miracles. And therefore, if the pastor does not tell you receive containers from China, you're not going to be happy. Is it there? If the pastor does not say you are receiving your miracle today, and if the pastor tells you to wait, you're not happy. You are going to be blessed. Eh? And we see things in the social media, and very people, watu ambao wana akili zao, wengine ni wasomi wamesoma, alafu tunakuta ametype amen. Na mtu amekwambia you are going to receive a check today if you type amen. Sasa a check, umefanya wapi kazi? Tuseme tu ukweli. Umefanya kazi, ulifanyia kazi nani na hiyo payment ikaagree kwamba ni check off. Eh? Ni check, the payment will be done, ni check itaandikwa hata ukapeana your details. Na sisi na tuna akili zetu tumezoea vitu hivyo. Amen. I prophesy today. Eh? 6 p.m. haitafika. You receive your miracle. Na wengine wananyanyua viti. Amen. Man of God. Prophesy. Man of God. Let us work out our salvation with fear and trembling. Nothing comes for free. I am not saying that God cannot bless you miraculously, but you have to work for it. Wachungaji wanatudanganya. Hawatuambii ukweli. Neno la Mungu si limesema nabariki kazi za mikono yako. Usipofanya kazi haufai kula. Na yeye mchungaji anakuambia I prophesy a miracle is coming you, just type amen. And say amen. Nakufa maskini. Even for the new thing that we are talking about here today, we must prepare for it. Align yourself for the new thing to come. And that is what tumesema. The first thing is transformation of the mind. How is your mind? Transformation. We must be intentional. We must be intentional. Hapa kila mtu ni ako shambani, si ndio? Na kila mtu akiwa shambani anavuna, analima sehemu yake. Hakuna, mimi sijui yote. Naweza kuwa nimepata neema kuona vitu kidogo kidogo, lakini ya kwako unayajua mwenyewe. Changamoto unazijua mwenyewe. Kitanda nisichokilalia najua kunguni wake. Si ndio ujipange? Umejipangaje kupokea hilo jambo jipya? What I'm trying to say?
Amen.
Kuna sehemu ufanye itakayofungua baraka zako. Lakini cha msingi nasema hivi, lazima tujiandae.
Kwa ule muujiza tunaotarajia, lazima tujiandae na tuufanyie kazi. Hakuna kitu inakuja kwa rahisi. Unajua shida moja, watu wakijua kuna maombi, they become lazy. Because unajua pastor anafanya nini? Natuombea. You become lazy. Sasa nasema hivi, jambo jipya, ahadi hii imesimama bado. Hiyo ahadi, kama tunataka kuona mambo mapya yatendeke, how prepared are we from our minds and our hearts? How prepared are we? Is there a way that we have set for the Lord? Because anasema, I'm making a way. Hata mahali hakuna njia, mimi nafanya njia. And the Lord is very ready to release these things, these promises, to make things new. But we must leave the former things away. We should not remember the former things. Do not remember your past. Do not remember your suffering. Do not remember. There's a time I was praying and the Lord said, seek my purpose. Seek my purpose. Don't remember the frustrations. Don't remember the rejections. Remember what God has promised for you. Let me tell you one thing. If the enemy closes this door, the Lord opens another door. I believe in one thing. Kama kazi yako mahali imeisha, Mungu hana sababu ya kukuweka pale. Lazima atakutoa. Don't keep lamenting. Seek his purpose. Unaweza kuwa umekuwa sana mahali na Mungu akakutoa. I have always taught myself ya kwamba kama kuna kitu kimefanyika kina makusudi. Na wengine wetu tusingefika hapa kama yale yaliyofanyika yasingefanyika. So alikuwa ni lazima yafanyike ndio tufike hapa tukutane na nyinyi. Remember not the former things. Usikae ukihuzunika, ukijizeesha kwa sababu ya fikra. Usizeeke. The Lord still loves you. And he says he is making a new thing. Amen. What are you holding in your heart that maybe inaweza kuwa ni hindrance ya haya mambo mapya kuchipuka ndani ya moyo wako? What are you holding? What are your fears? Some of us are worried so much. We are worried kiasi cha kwamba even when we go to prayer before the Lord in prayer, maombi yetu pia yanakaa ya uoga uoga. Ndio maana tunaweza kemea hata ni ndege tu wa kawaida. Munishi alikuwa ignorant, anaonekana ignorant, lakini alisema siku moja paka kulia usiku ni kawaida. Lakini wengi wetu akilia sana, ama leo amekuja akalia, kesho aje alie, utafikiria umerogwa, si ndio? Lakini paka kulia usiku ni kawaida. Kawaida. Sometimes for us to be victorious, we must detach our minds from the things that are surrounding us. Amen. Asante. Naomba tukamwamini Mungu kwa jambo ambalo Bwana yu tayari upande wake kulifanya. Yeye aliahidi kufanya jambo jipya na anasema litachipuka na kwamba tutalijua. Upande wake Mungu yu tayari kulifanya. Nataka ukaichukue imani na kutayarisha moyo wako. Si ajabu kunazo hofu, kunayo mambo ambayo yamekuwa mzigo na tishio katika maisha yako. Mungu ni Mungu wa ahadi bado, na atakalolisema yeye hulifanya.
Nataka uchukue imani pamoja nami na tukaweze kuomba kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu ni Mungu asikiaye maombi, na kama kunaye mtakatifu atakapoomba, kunaye Mungu ajibuye maombi. Ni ombi langu mchana huu ya kwamba kwa mamlaka yake Bwana Yesu mambo mapya yatachipuka katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu, mtakatifu Jehova, uishie mahali palipoinuliwa, asili ya wema wote, mpea mema yote ya rohoni na mwilini, Mungu wa ahadi, Mungu usiyebadilika, Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, Mungu ambaye Bwana ulishuka ulipoitwa na wanao hawa, hata katikati ya tanuri ya moto, moto haukuweza kuwaunguza wala harufu ya moshi haikusikika katika maisha yao. Ni wewe Mungu uliyekuweko, uliyeko na utakaye kuweko milele. Tunakushukuru kwa kutukumbusha ahadi yako ya kwamba umetukomboa na umetuita kwa jina ya kwamba sisi ni wako. Asante kwa ahadi hiyo na hakikisho hili ya kwamba tunajivunia kuitwa kwa jina lako, na ni kwamba Bwana unatufahamu na unatujua. Umesema nasi Bwana mchana wa leo ya kwamba tunapopita katikati ya maji mengi haitaweza kutugharikisha wala miali ya moto kutuunguza. Asante kwa sababu ya ahadi yako ambayo ni kweli na amina. Asante maana neno hili litakuwa hai katikati ya maisha yetu, ewe Bwana. Si ajabu e Mungu wa rehema ya kwamba kunao walio na hofu, kunao waliosongwa na mawazo, waliosongwa na hali za maisha. Wengine wamekosa kuiona njia, wengine wamekosa, wamekata tamaa. Wewe ni Mungu uliyetuahidi mchana huu ya kwamba unafanya jambo jipya na litachipuka jambo jipya na ya kwamba tutaliona. Na umetuahidi mchana huu ya kwamba tuyasahau mambo ya kale, maana ya kale yamepita. Tusahau dhiki, tusahau mateso, tusahau magonjwa, maana ulipeana tiba kamili msalabani pako Bwana Yesu, na kwa mapigo yako magonjwa yote yamepona. Asante Bwana kwa jambo jipya ambalo Bwana unalifanya katika maisha yetu. Neno hili naomba likawe hai, neno hili liwe hai, likatimiza makusudi ambayo Bwana umekusudia. Kuna jambo jipya unafanya kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya dada aliyeko hapa, kwa ajili ya mama aliyeko hapa, kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya kijana. Unafanya jambo jipya Bwana Yesu, unafanya jambo litachipuka, litadhihirika, maana hatutaishi katika utumwa, hatutaishi tena katika mateso. Unafanya jambo jipya Baba, twasema ni asante. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa milele, asante Roho Mtakatifu wa Mungu Baba, asante kwa kusema nasi e Baba. Gusa moyo ule uliochoka Bwana mchana huu, gusa moyo uliokata tamaa, gusa moyo ule uliolemewa, gusa Bwana yule ambaye amekosa kuona njia, gusa aliyeishi katika vifungo vya watesi, gusa ukamkomboe Bwana Yesu. Gusa maisha yao, sababisha Bwana ya kama kuna mambo mapya yatachipuka, yataonekana na kudhihirika ndani ya maisha yao, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, napenda nikupe utukufu, nikupe sifa na heshima, kwa maana uyatendayo katikati yetu hakuna awezaye kuyatenda. Mchana huu nakusihi ya kwamba ulisimamie agano lako, ulisimamie neno hili Bwana, ukalitende. Wewe ni Mungu moto ulao. Hivyo naomba ukateketeze kila pando ambalo si lako, ambalo Bwana limepandwa katika maisha ya watoto wako hapa.
Chochote ambacho hakitokani na wewe Baba kakiharibu na ukafanya jambo jipya ndani yao Bwana. Fanya jambo jipya Bwana. Fanya jambo jipya. Fanya jambo jipya kwa maisha yao. Fanya jambo jipya. Ondoa spirit of struggle. The spirit of struggle. The spirit of struggle. Ondoa kati yao na ukaanza jambo jipya. Wapatie wepesi kwa maisha yao. Wape wepesi wa kazi zao. Wape wepesi kwa maisha yao. Wape wepesi kwa biashara zao katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante maana uko enzini unamiliki. Unatawala Bwana. Unatawala. Unatawala milele. Na napenda nikushukuru Bwana kwa kusema na mioyo yetu na kutuimarisha. Naomba ukaguse watu wako Bwana. Gusa kila nafsi iliyo tayari na kuifanya upya tena. Gusa watu wako Roho wa Mungu. Tamani Roho wa Bwana ukaguse mioyo yetu. Roho Mtakatifu, gusa mahali kuna unyonge, gusa, tia nguvu. Gusa e Baba, gusa kwa mguso wako. Gusa Bwana, gusa, tuguse upya tena tukapone. Maana wewe ni Mungu wetu. Tembea Roho Mtakatifu, fanya operation, operation ndani ya maisha yetu. Chochote ambacho si chako kikaondoke katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Natamani Bwana kuona utukufu wako katika maisha ya wanao hao, ukizifanya njia zao e Bwana kuwa thabiti na imara, na kuwaimarisha katika imani na kuwathibitisha, maana wewe ni Mungu mkuu. Baba, ninaomba ukaendelee kuwatangulia katika hatua za maisha yao wanaoliliwaza na kukupa wewe utukufu, ukalifanikishe, na wema wako ukapate kuwa juu ya kila mmoja wa Baba. Wanapofanyia kazi wokovu wao kwa hofu na kutetemeka, Bwana naomba udhihirike na utukufu wako ukaendelee kuwafunika kama kivuli, wema wako ukawe dhahiri katika maisha yetu. Lipewe sifa, liabudiwe na lihimidiwe jina lako, maana hakuna jina jingine ambalo kwalo tunapaswa kuokolewa isipokuwa ni jina lako Bwana Yesu. Hivyo kupitia kwa jina la Yesu tunatangaza ukombozi na uhuru. Utukufu wako katufunike, wema wako utembee pamoja nasi. Tunadai kilichonyakuliwa kikarejeshwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunadai e Bwana ya kwamba utafanya urejesho wa kile shetani amekalia, ya kile adui amekalia, ya kile ambacho kimetekwa mateka. Maana ulisema unafanya urejesho, hata hazina za gizani zinaachiliwa. Hivyo tunatoka utumwani, tunatoka katika hali ya kunyanyaswa, tunatoka Bwana katika vifungo na tunatembea katika uhuru katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa sifa na uabudiwe, maana unaweza na unastahili. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba na sote tuseme hey. Patie Bwana Yesu makofi, makofi mazuri, na yeye ni Bwana.